Like father like son, kama baba kama mtoto. Mimi naitwa Jan G's, man of the match, watoto wadogo wananiita baba. Bana, leo na story ambayo inamhusu Diamond. Kama unakumbukumbu vizuri, siku kadhaa ambazo zimepita, Diamond ametuheshimisha sana Tanzania, East Africa, lakini hata Afrika kwa ujumla kutokana na kile ambacho amekifanya. Ameshiriki bwana mwaka 2023 katika tuzo ambazo zinafahamika kama MTV Europe Music Awards, na sio kushiriki tu, lakini pia ameshinda katika kipengele ambacho kinafahamika kama Best African Act. Na kitu kizuri pia ni kwamba sio kwamba ni mara ya kwanza kwa yeye kushinda katika kipengele hicho hapo. Mwaka 2015 pia alishawahi kuishinda katika kipengele hiko hiko ambacho ameshinda katika mwaka 2023. Lakini pia nitakukumbusha kuna wasanii kadhaa ambao pia wameshawahi kushiriki na kushinda katika kipengele hicho hapo. Kama unakumbukumbu vizuri, mwaka 2021 Wizkid ndiye ambaye alishinda, lakini pia mwaka 2022 Mtumbadi Burna Boy African Giant naye aliweza kushinda katika kipengele hicho hapo. Bana, mimi pia naweza nikasema kwamba mwaka 2023 ni mwaka mzuri sana kwa Diamond kutokana na vitu kadhaa ambavyo amevifanya. Sio tuzo hiyo, ameshawahi kushinda tuzo mbalimbali, lakini pia hata nyimbo ambazo amezitoa zimeenda viral sana. Kama unakumbukumbu vizuri, wimbo kama Shoe ni wimbo ambao umeenda vizuri sana na umepokelewa katika ukubwa huko kimataifa. Sasa kuna watu kadhaa ambao wamezua mijadala huko mtandaoni kuhusiana na watu ambao wanamfananisha Diamond na wasanii wengine kutoka Tanzania, kwa mfano Alikiba pamoja na Harmonize. So sijui tunaumalizaje huu mjadala kwa sababu kila mmoja anafanya vizuri, lakini kwa sasa hivi bwana tuweke ushabiki pembeni kwamba Diamond bado anaendelea kufanya vizuri, halikadhalika kwa wasanii wengine ambao wanajitahidi kupambana katika nafasi ambazo wapo nazo. Kwa mfano msanii kama Harmonize ni msanii ambaye kuna sehemu amepita, amepenya sana. Kwa mfano kupitia wimbo wake wa Single Again ni wimbo ambao umefanya vizuri sana kwenye upande wa Afrika, lakini hata duniani huko. Ukiingia sehemu kama Spotify kwenye nyimbo ambazo zimefanya vizuri sana top 20 ile wanaita top 20. Utaenda pale utakuta wimbo wa Single Again, wimbo ambao umefanya vizuri kwa siku kadhaa ambazo umekaa pale. So unaona kabisa ni msanii ambaye ana penetrate katika kuitafuta engo ya international. So ni msanii ambaye anafanya vizuri, lakini kuna watu ambao wanasema ni dhambi kubwa sana kumshindanisha Diamond na wasanii wengine katika kipindi hiki hapa, kwa sababu yeye anafanya vizuri sana kimataifa na anatuwakilisha vizuri, na ndio maana hata hicho ambacho anakifanya kinaonekana na kinapokelewa huko duniani. Kumfananisha Diamond pamoja na Harmonize, watu wanataka fact, kitu gani ambacho kipo labda kwa Diamond na kitu gani ambacho kipo kwa Harmonize kutokana na mafanikio ambayo wameyapata katika namna yao wenyewe. Ukiona kama hivyo Diamond ameenda ameshinda tuzo kama hiyo hapo, lakini pia Harmonize kupitia wimbo wake wa Single Again ni wimbo ambao umefanya vizuri sana. Je, tukija kwa upande wa Alikiba, kuna kitu gani amekifanya katika engo ya international mpaka tuseme tunamshindanisha naye kwa sasa hivi na ukubwa wake upo wapi? So ni kweli kwamba kumshindanisha Diamond na wasanii wengine kutoka Tanzania kama Harmonize pamoja na Alikiba ni dhambi? Wewe pia nataka uniambie una maono gani kutokana na hicho ambacho kimeendelea mitandaoni. Bwana, kitu kikubwa ambacho mimi naweza kusema pia nimpe pongezi Diamond Platnumz kutokana na hicho ambacho amekifanya kupokea tuzo kama hiyo kwa wapiku wakubwa kama Burna Boy, lakini pia Davido, Saki na Wizkid kutoka Nigeria ni kitu kikubwa sana. So pongezi kwake, tuendelee kutarajia mziki mzuri kutoka kwake kwa sababu bado tuna matumaini naye, anafanya vizuri. Kuna collab nyingi ambazo pia tuna expect kutoka kwake, so akizipata na kufanya vizuri huenda zikampeleka mbali zaidi, kutokana na watu wengi pia wanategemea collab kutoka international. Tunaona mtu kama Rema ni mtu ambaye amefanya vizuri sana kupitia collab yake kupitia Calm Down Remix ambayo amemshirikisha Selena Gomez. So tunaona kabisa ni kitu kikubwa na imeenda na imempa matunda mengi sana. So ukibahatisha kupata collab kubwa kama hiyo, wewe mwenyewe utaona jinsi gani ambavyo inakufikisha mbali. So tia comment yako hapo. Je, kumfananisha Diamond na wasanii wengine ni dhambi na ipo katika namna gani? See you until next time. Rap.